Yaani nachomlaumu kwamba akaenda kwa kocha wiki mbili. Jamani, si matatizo atafuta. Atafuta baadaye watu wamshushe kocha wetu Matumla, labda zetu wamshushe vyeo kwamba kamfundisha Matumla hakika kapigwa, inakuwa inahuzunisha sana. Kwa sababu yani siamini mimi kama mimi ni mwanamichezo. Mtu anaenda kambi kwa mtu, angeenda angempata miezi miwili, miezi mitatu akatreni. Sasa pale kaenda kunitishia mimi kwenye vyombo vya habari, nikaona kama yuko pale na status mimi naangalia na wewe shenzi type. Yaani kipigo kiko pale pale. Sijawahi kukosea hata siku moja. Yaani sijui, yani sijui Mungu yupo. Lakini kwa sisi binadamu, vita binadamu hivi, Mwenyezi Mungu anakaa pembeni. Kwa hiyo kipigo mimi na kiko pale pale. Na kama kisasi, kisasi kwa mkewe, sio kwangu mimi. Mimi nafanya kazi. Ila kesho nitauliza mashabiki, jioni nitakupa jibu. Unataka nimpigie Sosbo au Orthodox? Wataniambia. Na nataka nimchinjie huko au nimchinjie kichogoni? Mashabiki zangu watasema. Lakini Nasibu kipo kiko pale pale. Yaani sipapaliki tu kwa sababu kaona maji madogo bata, hapa kipigo kiko pale pale. Yaani sijawahi kukosea kwa bongo hii.
Amesema yeye Tanzania hajawahi kupigwa mara mbili.
Mimi nampiga mara kwanza sema yeye bongo sparring nikamlaza. Sasa hivi hata mara mbili. Matatizo alionayo kesho yataendelea. Yaani kipigo kiko pale pale. Yaani siamini.
Ibra, unaweza ukapokea rematch baada ya hii boti.
Kwanza nitaangalia nimempigaje, yeye ndo atasema nataka rematch au hataki. Sababu kipigo ninachompiga kesho ina maana kabisa mwalimu wake. Kwanza yeye ni ex wangu kwanza. Kama mkoa mjua Tanzania. Nasibu ni ex wangu ambaye alikuwa zamani niko naye, lakini nikampiga akakimbia nikamfukuza. Sasa ikaja kwamba msamaha tena nataka mume wangu nirudie. Kwa hiyo mimi namrudia kweli na namrudia vibaya sana. Yaani mrudi yangu yani sio ya kawaida. Unajua sio mapenzi ya kisha afu baadaye ex kaja kusema naomba msamaha mrudie. Lazima ukae mguu ndani mguu nje, lazima uwe makini kwamba kwa nini arudi kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nishajua. Na style anaingia nayo kesho nishaijua. Ndio hii itampiga mapema sana. Yaani na uhakika, yani Mungu wewe tusamee binadamu, tuko duniani hapa, lakini vitu tunavyotaka wengine wanajitakia wenyewe. Sisi wenyewe tunafanya tu tunatekeleza, lakini watu wanajitakia wenyewe. Kwa Mwenyezi Mungu pokee timu moyo moyo Nasibu kesho unakuja huko. Yeah.
Ibra anadai Nasibu, wewe umebadilika sana, umekuwa Zuena, umekuwa bondia wa mitandaoni, unasemaje pia?
Yaani mimi bondia wa Tanzania, bondia mitandaoni, na nasema tu kauli moja leo kesho, leo kesho. Leo mabondia wa kunipiga mimi Tanzania hakuna. Nchi ya Samia Suluhu Hassan bondia kunipiga hakuna.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Najiamini ninachokifanya. Yaani najiamini ninachokifanya, yaani najiamini na uwezo wangu, najiamini na makocha wangu, kina Kapteni Hugo, Master Kinyogoli, najiamini ninachokifanya. Kwa hiyo ni uhakika. Vitu vinavyotoka kwenye mitandao vile, yani ndio na ulingoni niko hivyo hivyo. Nampiga huku nambusu kesho hiyo.
Ibra, boti ya kwanza ilikuwa ni umeshinda kwa pointi. Pengine hii hapa tunaweza tukashuhudia KO.
Yaani sasa hivi washughulika nani watu wa mabibo kwanza msinichukie. Kwa hiyo akija hata mimi nitakuja na ambulance yangu kutoka Perfect nini yani hao Royal Polyclinic. Nitakuja na ambulance yangu, maana naona ambulance labda ya lobby inaweza ikawa chache, ikawa isimtoshe. Kwa hiyo itampeleka fasa fasa. Kwa hiyo naomba tu kwamba kesho tutakuja na ambulance yangu na daktari wangu, nitampa Nasibu kwa sababu Nasibu ana daktari. Wanakuja na wacheza karate, sio wanakuja kufanya mazoezi ya makarate, sio yani wanakuja hapa kutishatisha watu na mifarasi ile. Yale vitu vingine kwa Tanzania hii. Bwana tubadilike kwanza. Mimi yani yote sasa kuongea sana lakini kipigo kiko pale pale.
Ibra
Kwa nini kila bondia unampiga anataka rematch?
anataka rematch.
Kwa sababu tumeona hivyo kwa Saidi Chino na mabondia wengine.
Njaa maskini, mimi nikiwapiga ujue na hapa rekodi. Yaani njaa inauliza mimi nikinipa mimi yani nawakaribisha mjini wanajulikana. Kwani mbona nataka mimi Ibra kwa sababu imadi wapate ni upate kudandia kwa nyuma. Hata wanakosea wanadandia kwa mbele. Ndio kinachoagiza mimi nawapitia. Kwa hiyo wanachokosea ndio hicho. Kwani wanakuja pale kwa shida zao, njaa zao, limadi kwamba kisa na Ibra bwana mimi nitaonekana. Yaani wanakuja kuonekana, sio kuja kunipiga. Wanakuja kuonekana. Na yani nasema kwa sababu Nasibu kidogo naona kama Nasibu yupo yupo kidogo, lakini nataka kidogo naye nimsafishe. Kidogo aanze kuonekana kwenye mtandao kwamba Nasibu anacheza na Ibra hivi na hivi, ndio hivyo ni. Shida ni kitu kibaya sana.
Kocha, kwa upande wako sasa maandalizi yakoje?
Naam.
Tumemwona upande wa pili yupo Master Rashidi, na wewe kwako Ugwa, unazungumziaje maandalizi?
Bisa tunazungumza kwamba katika maandalizi tumemaliza, yaani sisi tumemaliza muda mrefu tu, unaona. Yaani sisi tulikuwa tunasubiri tu siku ambayo ifike tumalize kazi yetu. Sasa kwa hiyo kwa sababu kesho ni siku ambayo ya kumaliza, yani kuhitimisha tuseme. Unaona, kwa hiyo tunalihitimisha ile ambayo tulikuwa tumeliandaa, tunamaliza. Ndio maana ushaambiwa kwamba ligi ya ambulesi, unaona. Sasa ambulesi ujue kwamba mtu mpaka akwambia kwamba ligi ya ambulesi si kitoto ujue. Tumejiandaa vizuri. Kwa maana hiyo yes, kaenda huko. Si tunamaliza mara moja tu pambano hili, unaona.
Sisi tuko pale pale, hatuhami, sisi hatuhami.
Yaani hicho kisasi anasema kisasi, kisasi yake hicho kisasi kwa bondia ambaye amkalie bondia kufanya kisasi bwana.
Kwa mkewe.
Umeona? Kisasi sio kwa Ibra, umeelewa? Yeye ametaka kuja kurudishwa mjini kucheza na Ibra, arudishwe mjini aonekane. Umeona kwamba amecheza na Ibra, basi ajulikane kwamba amecheza na Ibra, unaona, kurudi mjini, lakini kichapo kiko pale pale.
Kocha Ibra amesema hapa Tanzania hakuna bondia yote ya kumpiga. Tafsiri yake kuna vitu vingi ana download kutoka kwenu.
Kweli hamna Tanzania hapa ambapo bondia ambao kuweza kumpiga. Hakuna, umeelewa? Mimi nakwambia Tanzania hii hakuna bondia kumpiga Ibra, umeelewa? Yaani hao wanaishi maisha ya kukalili. Wanamuona tu Ibra, ni Ibra mzuri wa sura. Ibra kwa lakini katika masuala ya kumvisha glavu kazi unaipata, yani hapo utakatika, utavunjika mbavu, umeelewa? Yaani ndio training ambayo tunamfundisha.
Neno la mwisho naomba tu kwamba niambia tu kwamba kocha Abdul hajiamini, yeye si kocha. Kama ana hakika mmeto anipiga pale, wangekaa tu pale pale gym kwao. Sasa kwa nini wakatoka pale wakampeleka bondia kule mtaa wa pili, mtaa wa saba? Ex wangu wamempeleka huko, ex wangu wangepeleka hata kwa babake wa zamani. Nikisema kwa kidogo ningewapiga kwa kuheshimu, lakini wamepeleka huko wenyewe muona labda ndio ukombozi. Lakini ile ibidi apeleke kwa kina mzazi, kwa walimu wake na Ibra kule ndio angeenda akajitune fresh. Na chingine cha mwisho naomba ongee mwenyekiti wangu alimpiga Saidi Chino huyo hapa. Anaitwa Madobe. Yaani huyo ndio kila kitu, yaani huyo ndio atampiga Nasibu kesho.
Una maana gani?
Nina maana kwamba mimi ndio mlezi wangu, niko naye na anajua mimi kula yangu, mazoezi yangu, nikifanya niko kule anajua kabisa ratiba zangu zote.
Vile vile.
Kwa hiyo huyu tutamaliza kila kitu hapo.
Unasikia? Alafu mimi nakwambiaje? Kocha kama kocha, jinsi unamfundisha bondia yako, hauwezi kumchukua bondia yako umpeleke tena kwa bondia mwingine. Yaani kwa kocha mwingine yani, umeelewa? Wewe kocha unapoona unajiamini, au sio unamfundisha bondia wako, kaa naye, unaona bondia wako mweke visawa. Lakini unampeleka kwa kocha mwingine kwamba sasa bwana, kwanza sikiliza, makocha wale si wenyewe vile vile, hem tukutane makocha kwanza tupeane hata raundi mbili.
Nizamu ya uoga.
Umeelewa? Hiyo ndio inakuwa ni vizuri zaidi. Umeona? Watupe hata raundi mbili si wenyewe. Ndio vile vile mikono inawashawasha. Hivyo tupewe.